Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Chama cha Wanasheria cha Afrika Mashariki kimeshtaki Tanzania kwa kuwafukuza Wakenya 6 kinyume cha sheria kufuatia tukio la baadhi ya wanaharakati na wanasiasa kutoka Kenya ambao walifukuzwa nchini Tanzania, lakini pia wengine wakikamatwa nchini Tanzania na kushikiliwa kwa siku kadhaa, akiwemo mwanaharakati Boniface Mwangi ambaye alikamatwa Mei 19 ambapo alikuja Tanzania kuhudhuria kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu, lakini baada ya siku 4 akapatikana mpakani mwa Kenya na Tanzania. Na kubwa amesimulia masaibu mengi ambayo ameyapitia kipindi akiwa anashikiliwa nchini Tanzania, akidai kunyanyaswa kingono na kuelezea matukio mengi ya kusikitisha. Lakini pia kwa upande mwingine, mwanaharakati kutoka Uganda Agather Atuhaire naye pia alizuiliwa nchini Tanzania kwa muda wa siku kadhaa mpaka pale alipopatikana mpakani mwa Uganda na Tanzania. Lakini pia wanasiasa kutoka Kenya kama Martha Karua ni miongoni mwa wanasiasa ambao walikuwa wamekuja Tanzania kuhudhuria kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu, lakini waliishia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini wale ambao walibahatika kupita wakakamatwa. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba chama cha wanasheria cha Afrika Mashariki kimeishtaki Tanzania kwa kuwafukuza Wakenya 6 kinyume cha sheria. Chama cha wanasheria cha Afrika Mashariki EALS kimewasilisha rasmi kesi kwenye Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki EACJ dhidi ya serikali ya Tanzania baada ya taifa hilo kuwafukuza Wakenya 6 kinyume cha sheria. Kesi hiyo inapinga kufukuzwa Tanzania wakili mwandamizi Martha Karua, aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga, mwandishi wa habari na mwanaharakati Lynn Ngugi, wakili wa haki za binadamu Gloria Kimani, mkurugenzi mtendaji wa Haki Afrika Hussein Haridi na mtetezi wa haki za binadamu Hanifa Adam. Sita hao walizuiliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam na baadaye kurudishwa jijini Nairobi. Walikuwa wanaelekea Dar es Salaam kutazama kesi inayomhusisha kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu. EALS inasema kufukuzwa huko kulikiuka sheria za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu uhuru wa raia wa Afrika Mashariki, utawala wa sheria na haki za binadamu. Kesi hiyo inataka vitendo hivyo kutangazwa kuwa haramu na kuhakikisha haki kwa wale walioasiliwa ikiwemo fidia. Hii ni taarifa kutoka Chama cha Wanasheria cha Afrika Mashariki kikishtaki Tanzania kwa kuwafukuza Wakenya 6 kinyume cha sheria ambao walikuwa wanakuja Tanzania kuhudhuria kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Tundu Lissu. Tuachie maoni yako, lakini kubwa endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.